Se. Wakati Kim Yanjan na deal na ujamaa balaa tupu yani. Fata moto hapo babae. Anamtoa berenge ya kufa mtu. Se. Bibi Hansona au Hanso Sona anafuata nyuma. Hakufika mbali, sole dada aliwateka watoto na kwenda, mnataka kutoroka? Mnataka kutoroka? Wakakamatwa tena wote. Aise. Kwa zoezi la kutoroka likafeli. Basi binti anapita tu kivingine. Watoto wametekwa, wamerudishwa ndani. Kabano midomo tulia. Ni maeneo haya haya ndiko watoto na kuhifadhiwa, na ndio huku huku Nyamera ambaye anakimbizwa pia. Inawezekana ni kitu kimoja au wana mahusiano, wana ushirikiano. Se, babako anatoka Berenge balaa. Yeye. Kafika mahali amechanganyikiwa, anashika kichwa. Hey, watakashangaa mtu vipi? Anashika kichwa, kukimbia hawezi. Ala. Yonsoko. Yonsoko. Kaya kufika mbali. Akakamatwa jamaa. Basi alikamatwa jamaa. Wanamuita Yosoko. Yosoko, Yosoko. Niache niende.
석호.
Wanasema Yoho alikuwa na mke wake alipoteza maisha, alikuwa ni Yunjun.
부인 정영주가 사망한 지금은 황경식 씨가 운영하고
Lakini kabla kufanya kazi katika subway, yani katika njia za treni, katika usafiri wa treni, alishawahi kuwa mfanyakazi wa majengo.
있고요.
틴
Mkewe alipoteza maisha akiwa ni mjamzito mwenye mimba miezi 7. Huyo Yosoko.
나와 있어요.
Sasa wanajaribu kufuatilia ufahamu, yani wanadili na masuala ya ufahamu zaidi ya wajamaa. Kabla hawajafuatilia lazima wafuatilie akili ya mtu mikaje mpaka anafanya kuteka watoto. Kwa hiyo wanajaribu kufuatilia, wakagundua mwaka 2011 pia alishaisababishaga kifo cha mtu alikuwa anapita karibu na eneo la ujenzi
1년 6
관련이 있단 말인가?
alikokuwa akijenga.
1년에 가습기 살균제로 사망한 임산부들을 역추적해봤는데요.
Ila ufuatiliaji wa kifo cha mke wake ambaye alikuwa amekufa akiwa na mimba miezi 7 kilikuwa ni kifo cha ghafla.
있었어요.
Hadi sasa hawakuweza kupata jibu kwa nini mke wake alikufa.
살균제 피해자일 수도 있다는 말이네요.
Inaonekana tatizo hili linaweza kuwa ni tatizo la akili pia kwa Yosoko.
아내와 아이를 죽인 셈이 되는 거니까요.
Pengine yeye peke yake aliweza kuua familia yake, na ndio maana pia amemteka Yonayo. Wakishagundua ni tatizo la akili, hawashangai. Mtu mwenye tatizo la akili anaweza fanya jambo lolote. Wakaenda nyumbani kwa Yosoko kwa ajili ya kufanya uchunguzi vizuri. Basi wakachunguza nyumba nzima ya bwana Yosoko. Yanjani, search kila mahali. Peksheni, peksheni. Sasa katika kupekua pekua jamaa alikuta bahasha moja.
Walikuta bahasha, wakakuta na picha za mtoto Yuna akiwa amebeba begi la shule na nini. Hii ikawatengenezea mazingira kwamba inawezekana wanachokihisi ni sahihi. Wakakuta dokumenti mbalimbali. Sasa Yosoko chini ya upelelezi wa polisi, wakakuta zile picha akamwekea mezani. Swali ni moja tu,
유나,
tuambie Yuna yuko wapi?
내가 왜 말?
Kuna haja gani mimi kukuambia?
2010년 사망한 부인 정영주 씨
Mke wako Jong'o alikufa mwaka 2011 na ndo mtu wa pekee angeliweza kututhibitishia.
유일하게.
산업재해.
Hey, jamaa kamba una kichaa. Unaleta utani?
그 새끼들이 우리 영주하고 뱃속의 아기를 죽인 거야.
Alimuua mke wangu na mtoto loko tumboni ni nani?
나오기 훨씬 전부터
Wanatupa product ambazo wanajua kabisa zinaweza kuleta madhara, wanatupa sisi.
을 한 거라고.
Hizo product zilipelekea mke wangu kufa akiwa ni mjamzito.
그래서 유나를
Ndio ikakupa sababu ya kumteka Yuna.
그래.
Ndio. Ndio, nimemteka Yuna.
되갚아주고 싶어서. 왜?
Sihitaji kumrudisha. Ah. Unajua tayari walishampeleka kwenye vipimo, sasa majibu yanakuja sasa hivi. Yanja ni kaitwa na binti Anson.
S
Anasema vipimo vinaonyesha huyu jamaa si mzima.
껴있어.
Alishawahi kutumiaga madawa yaliyomuathiri.
공황장애란 말이에요?
Ndio maana ana panic hivi.
그냥
Ndio maana yake kwamba atakupa majibu ambaye sio. Na tuangalie kama kuna namna yote ambayo inaweza kutuonyesha kwamba ndiye amemteka mtoto, kama sio tumwachie. Huyo jamaa nakumbuka alipokuwa anamkimbiza, kuna mahali ilifika kashika tu kichwa hivi akimbiwa la nini. Huyu jamaa ni mchizi, sio mzima huyu. Fetu.
지하철역 앞에서 빠르게 도망칠 수 있는데도 불구하고
Ndio maana anaishi kwa sababu anambia ndio.
되도.
Aliathirika baada ya familia yake kupoteza maisha na vitu vingine basi. Kati yake na mahusiano yunaye sasa yanakuja tu kwa sababu kuna picha walimkuta nazo.
광장 공포증.
Basi kwa uchunguzi wa haraka haraka tu polisi wakaona huyu hamna kitu chochote huyu. Huyu atatupotezea muda wakati bado tunahitaji kumpata Yunaya. Tutafute namna nyingine kumpata Yunaya.
골라서 아이들을 납치했어.
Bado sio huyu.
범인이 될 수 없다는 뜻이지.
윤석호가 유나를 데려간 게 아니라면 대체 왜 도망친 거죠?
유나
Na kama kweli atakuwa amemteka Yunaya, kama sio amemteka Yunaya, kwa nini alikuwa anakimbia? Kaenda kumhoji maswali. Hem, tuambie.
파악했고
Tumekuta kamera ulikuwa ukimpiga picha mtoto, ulikuwa na maana gani?
유나가 사라진 건 윤석호 씨한테도 충격이었겠죠.
Wewe ndio umemchukua Yunaya.
다른 놈 손에 그 기회를 뺏겼으니까
Na wewe ulikuwa una nafasi ya kuwa karibu na Yunaya. Ndio maana ulikuwa ukimpiga picha. Mbona unazungumza nini wewe?
그러다 차라리 잘 됐단 생각이 들었을 거예요. 상황이 어찌됐든
Unataka kubisha kwamba hukufanya hivi? Lengo lako ni kuwataka kuwatesa wazazi wake au? Mimi nimemteka mtoto? Anakana tena. Mimi? Hapana.
씨는 유나
Hukumteka Yuna.
왜 거짓말합니까?
Sasa kwa nini unadanganya?
두려웠어요?
Unaogopa
정작 아무 시도도 하지 못했으면서.
kwamba hatutaweza fanya jambo lolote? Kama huna hatia, kwa nini ulikuwa unakimbia? Hausiki, huyu jamaa ni chizi tu. Sijui alikuwa anampendaga mtoto, kwa alikuwa anampiga tu picha pasipo sababu. Popote Yuna alipokuwa anakwenda alikuwa anampiga picha, tena picha nyingi mno. Lakini kuhusiana na kutekwa kwa Yuna hayupo. Kwa haraka haraka tu polisi kugundua hakuna, huyu ni chizi tu, alikuwa anapiga picha hivyo tu. Kuna saa mtu anakuwa chizi, ampige pamba mpendeza, kumbe ni chizi. Sasa huko watoto wamekula fimbo.
울지 마.
Huyu mdogo ndo mgeni. Wewe unataka kufa?
제가 얌전히 있으란 말이야.
Acha kufanya bani, ache, tuache tuondoke sisi. Kwani mnatuzuia? Tuache.